Yes, nini?
Afadhali tumepata cheki.
Nini kijana, simama hapa, kaa straight.
Kuna mtu huko dampi, kuna mtu ameuawa, kuna mtu ameuawa hapo dampi.
Ni nini? Mtu amefanya nini? Mtu amefanya nini? Mtu akikufa ni makosa, sasa maliza mambo yako.
Hapana, amewekwa kwa gunia.
Shida sawa, akikufa ni makosa.
Hapana, kuja uone.
Wapi? Acha kulialia hapo. Kwani mtu akikufa ni
Danganya. Si ni hapo mbele. Ati nakudanganya.
Ule njege fulani ule CID alipigwa transfer kaletwa hii mtaa.
Hello. Afande. Ya, kuja hapa chini, niko hapa chini. Kuna mtu amekufa hapa, ameweka kwa gunia. Eh.
Nakwambia huyu jamaa anakuanga noma. Usikii Matiba alikuwa hii mtaa. Bana, hebu tumdungie. Uko na menje hapo?
Halo. Halo Matiadi.
Oya.
Rada ni gani man? Tuliwapea shughuli man, tunaona mmechafua, tunaona fala ashatokea kwa scene. Rada ni gani kwani?
Wapi tena?
Ai, hapo hivyo rada ni chafu, si tunaona hapo hivyo kwa hiyo scene yenu rada ni chafu. Tuliwapea mwili mwende mkatupe wapi kwa kichaka.
Ile bezi yangu
Vijana wako wamekuja kutupa dumping jo.
tupo wapi?
Ile dumping iko pale hivyo chini ya base yako hapo hivyo buda.
Wacha ujinga, usiniambie tumeusi.
Walai vijana wako wameuzwa wenye ulipea shughuli jo. Tulikupea shughuli ukafanya hivyo, tajiri amebonda jo.
Wewe wacha hizo budu, unataka kuniambia ishajulikana.
Walai.
Lakini hakuna mtu amejua ni sisi, si ndio?
Ai, sababu mimi sina rada sasa, si mimi naona kumeusi, naona DJ ametokea kwanza yule mwenye aliletwa juzi buda.
Nimchapie, leta nimchapie.
Hebu bonga na donga kwanza.
Fanyeni hivi.
Halo, halo, tupatane base.
Tupataneni base.
Kabisa, tupatane base.
Patane base hii saa hii.
Nilikuwa naokota hapo uchafu nini vitu za kupimisha. Sasa nikakuja na shika hii gunia napata mtu hapo ndani.
Vitu gani ulikuwa unapimisha ziko wapi?
Hata nilitupa.
Wewe sasa ndio wa kwanza.
Sikumbuki nilitupa.
Kaa hapa, kaa chini, kaa chini.
Sio mimi mkubwa. Sio mimi walai.
Kaa chini. Kaa chini. Wewe ni suspect number 1. Afande. Hii imekwisha malizika.
Gani?
Hii ni suspect number 1.
Sawa sawa.
Leta hiyo nini tufunge hapa. Wananchi sogeni kando.
Toka, toka, toka wewe.
Songa huko nje kabisa. Wewe usijaribu kutoka hapa kijana. Songa hapa.
Bwana mimi maneno
Eh.
A few moments later.
Sasa kichwa. Hii inaenda hii. Nia nilete gari.
Halo Goplo. Hey, aki shughulikeni, aki shughulikeni. Sawa sawa. Anasema ako jogoo, ako jogoo.
Sawa. Nakuja.
Ako jogoo anakama.
Jogoo Road. Sawa sawa. Kijana. Ulikuwa na nani?
Huyu sasa huyu atatuambia.
Hii ndio first suspect.
Huyu atatuambia huyu.
Bwana sio mimi.
Nini ilifanyika hapa kijana?
Huyu atatuambia.
Piga magoti hapa chini.
Mi hata nimekuwa huko.
Utasema,
Piga magoti hapa wewe
Ona.
utasema, utasema.
kijana. Tuambie nini ilifanyika?
Hapana,
Utasema.
Eh?
mi nilikuwa natafuta vitu ya kupimisha walai.
Utasema vitu gani?
Vitu gani ya kupimisha?
Ndio nikapata huyu mtu ametupwa hapa.
Utasema.
Wewe ulijuaje ametupwa?
Sijui nilikuja nikapata wamemweka kwa gunia.
Wewe ulijuaje wameweka kwa gunia?
Utasema kila kitu.
Kijana, wewe tutaenda na wewe utajua ujui.
Kwanza wewe ndio utambeba. Wewe ndio
Hapana, sio mimi.
Wewe
utabeba.
utajua ujui.
Wewe ndio utabeba.
Hapana.
Eh.
Simama, simama kijana. Ala.
Unaona hata nywele yake venye inakaa? Unaona nywele?
Sio hivyo, sio hivyo.
Unaona hii ndio suspect number 1. Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa. Kuna wewe leo.
Afande, sio mimi hapa ndio nimefanya hivi.
Nani?
Hata mimi nimepata tu hivi.
Nani wewe, nini ilifanyika? Tuambie.
2 hours later.
Oya rada. Tumefika.
Airada.
Kweli.
Kiongozi.
Karibuni sana be, karibuni sana be. Chukua maposition hapo, chukua maposition.
Donga. Acha mimi niende niweke hapo security hapo nje.
Aire, aire, kaza, kaza.
Cheki muda upige malizie hii.
Niongezea hapa, niongezea hapa. Sawa.
Ai, kwa hii kikosi yako
Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana Yesu anasifiwa.
Haleluya. Barikiwa.
Amen.
Yes. Donga.
Salama.
Naona mmefika hapa, mko salama?
Shafika hata kama
Acha mambo za utani.
Rastaman.
Mungu peleka kwa kanisa. Hapa tuko shughuli.
Rastaman, Yesu anakupenda.
Hapa tuko shughuli.
Ni kweli tuko shughuli lakini. Ndio. Mko salama lakini?
Tuko poa.
Hata nimepatana na daktari hapa ananiambia mlikuwa mmempigia simu.
Ndio daktari bwana alitupigia shughuli last time.
Huyu ndio alipiga last time shughuli.
Daktari naweza mpea hongera.
Ah, daktari alitoa hizo vitu vizuri.
Daktari naweza mpea hongera.
Ni kweli, ni kweli. Ai, hapa msiniambie mlikuwa mnakunywa kakitu.
Hapa ni kakitu tu.
Hebu niekewe kidogo hata mimi niji.
Wewe msipatie.
Wacha niekelee.
Pastor unakunywa
Pasta natumianga.
Tulieni.
Cheki wa shughuli ni moja sawa. Dozi. Hebu ongea kwanza.
Shughuli Matiba.
Hiyo.
Nilikupatia shughuli juzi.
Kweli.
Rada ni gani?
Cheki mi biashara nienda nikacheza nikapiga shughuli yangu fiti. Hata kama kuna penye paliuse, kuna mtu mmoja tu wangu alifanya brand. Na ndio maana nikakupigia nikakwambia na to meet tujue vile tutapanguza hiyo ngori juu yenyewe. Tumekunia na tunavaa tukubali tumeku. Mimi nasukia mwili kwa dumping.
Sasa hapo dumping kuna ule karau CID fulani aliletwa mgeni. Si mumemlada?
Nimemlada mimi.
Yeye ndo anafuatilia hii kesi.
Ama ni mwangushe, cheki mdosi, ama ni mwangushe.
Huyo karau si wa kuangusha hivyo hivyo. Ako na jeshi yake inaitwa The Shield. Huyo lazima tumchoree, lakini sasa hii mafimu kunia lazima mpanguze.
Donga moja tu nikwambie tu kitu moja tu kuongea ukweli. Ukisema wewe apanguze ni kama unasema mimi nipanguze.
Hiyo ni mafilikunia. Ndio tulipea shughuli.
Unavyojua hivi kiongozi, hivi biashara tunapiga mimi na wewe, sawa? Ufai kukuja ati wakati mzigo umenilalia sasa uniacha laani, sawa? Sisi tujue vile utapanguza ngori mimi na wewe.
Sawa, tuelewe.
Tafanya hivi Matiba. Tajiri alikwambia urushe mwili wapi? Mwambie vijana wako apeleke mwili wapi?
Wasunde penye tunasundanga.
Kwa kichaka kazi kazikwe kwa res, ndio? Vijana wako akapeleka wapi?
Dumping.
Mbona sasa unasema tupanguze mafisi wawili?
Sasa unajua penye
Ulipewa orders, direct orders.
Pia mimi nataka kuwatetea juu ni mbogi yangu, sawa?
Bas, unaona venye unataka kuwatetea.
Wacha nikuelezee juu pia wewe ingekuwa na uko na hiyo mzigo ungefika. Penye mzigo ilipatikana, penye pasi alileta mzigo. Ile place ilikuwa karibu sana ni dumping. Na vijana wangu walinielezea hiyo. Ilikuwa bado hiyo masaa hawange kwenda Kware. Ilikuwa magidhaa ya 6 jioni, sawa? Si unaona hiyo watu kupita pita kupita pita na nini? Kwanza wakaiangusha wapi? Dumping. Walikuwa wairaukie kulingana na ile ripoti mlipati, walikuwa wairaukie. Lakini sasa ngware 1 kukakuwa na mtu amepita na ameona wale watu wanaendanga job saa 10 usiku. Na hiyo ndio masaa vijana wangu walikuwa amuke, waende waichukue, waipeleke hadi Kware.
Lakini hata nikiwaletea mwili mimi kama pastor, mnajua hiyo ni kunihatarisha. Na huyo kijana tulionekana tukimwombea. Tuko hapa juu ya pesa ndio, lakini mnafaa mnacheza vizuri.
Kwanza ule mdogo ni nani? Hebu mtulie mafegi aende hapo nje.
Fanya hivi.
Shika, nimeombea mtu pale akanipea sadaka ya 500, hebu shika hii, endea sigara ukam.
Endea mashash.
Harakishe, harakishe.
Enda ukuje.
Na pasi ukiendelea hivi takufungulia kanisa yetu ya Stoners Covenant.
Unafaa kunifungulia kanisa. Amen. Aya, we, sasa majamaa, ini mnaona aje huyu mtu tunamtrust kweli mwenye anatupa mwili dampi?
Hapana, mimi simuamini.
Ai, anafaa kualizika hiyo kazi hiyo nini bana?
Cheki, niko na idea. Huyu jamaa nimwangushe. Nipeni hiyo authority no. Kidozi nimwangushe.
Hapana, kumwangusha hivi ni rahisi. Anafaa ateswe kwanza wewe.
Tumuue,
Tukimuua saa hii tutakuwa tumenyamba Tutakuwa tumenyamba.
Donga. Unaona huyo jamaa alining'ora. Tukaenda kutupa hiyo tako, nilimwambiaje hii mwili tuizike. Akaniambiaje zi, acha tutupe hapa dumping tuiamkie asubuhi. Wa
Guy.
Iko hivi, iko hivi. Tulieni. Tajiri hebu amua.
Mimi sasa ndo tajiri mwingine niko na huruma lakini huyu kijana ni mtu wa hii mbogi. Huyo sasa kulingana venye namhurumia. Huyo tumpige tocha moja deadly.
Tuko sawa.
Hivyo.
Hivyo.
Iko hivi, sawa. Unaona hiyo tocha? Mimi ndaiando tajiri pande yangu, sawa? Wewe usichoke, sawa? Pande yangu ndakuwa na iando. Tutafanya hivi, hiyo pande ya tocha, Matia hadi nataka ukue, sawa?
Sawa.
Pia nataka ukue, sawa? Na uite kijana wako, sawa? Na mimi naita kijana wangu, sawa? Acha niwaitie troublesome. Nzagi, Nzagi. Ndio kijana wangu, pia kijana wangu nataka akue.
Sawa, anakuanga fiti.
Huyu ndo anatupigia shughuli, sawa?
Ndio.
Reason mzuri ya kumalizia.
Aende
Kama
Akatelo.
Kama mafegi.
Umekuja nazo zote.
Iko sawa.
Ziko fiti.
Fiti fiti.
Sawa.
Tunamwaminia. Hata tuseti.
Hata tuseti huyu.
Huyu hata tuseti. Ndio kitu tunafaa kufanya, tuchungane na huyu jamaa, sawa? Jamaa, huyu ni msaliti huyu. Sijui tupige kitu ama huyu ni msaliti.
Ngoja. Ngoja.
Tunampea mwili anaenda kutupa kwa dumping badala azike. Huyo huyo.
Gonga, gonga.
Wapi wafala? Jamaa tunampea mwili ana
Nikwambia aje? Nikwambia aje?
Huyu jamaa venye tutafanya ama ndugu zangu. Huyu jamaa nataka unichunguzie mahali wazazi wake wanaishi, mahali sister yake anasomea, mahali ndugu yake anaishi, sawa? Nataka ujue kila mtu shughuli anafanyanga daily, sawa? Na wewe ndugu yangu, nataka uchunguze huyu ndugu yangu akitoka hapa, hakuna kuachiliwa, sawa? Ukae naye bumper to bumper, Ukicheza shughuli pia ukipiga ukicheza flash
Utacheza wewe. Unacheza na wabaya wewe. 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 Unacheza na wabaya wewe. Mwili ulipeleka wapi? Mwili ulipeleka wapi? Nilikwambia aje mimi? Nilikwambia aje?
Nizike.
Ukamwambia. Akae hapa na siku chakula. Utacheza wewe. Unacheza na wabaya wewe. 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 Unacheza na wabaya wewe. Mwili ulipeleka wapi? Mwili ulipeleka wapi? Nilikwambia aje mimi? Nilikwambia aje?
Nizike.
Hebu tokeni hapo nje kwanza tuongee shughuli, tujue venye tutafanya na huyu ndugu yetu. Tokeni nje tujue venye tutafanya na huyu ndugu yetu. Tujue kama tutamtuma. Buda. Unaona tutafanyaje huyu jamaa asitusnitch.
Aka jamaa tukaue. Tukaue tufishe story.
Nakubaliana na ndugu wako.
Tumpige risasi tumalize.
Ndio maana nimesema kijana asipewe chakula. Kitu ya kwanza kijana siku.
Asikule.
Kitu ya pili awekewe defense hapo. Nyinyi ndio mko hapo, sawa?
Bana.
Angalieni huyo kijana kabisa. Wacha tuchunguze chini kwa chini tujue kama kuna maneno ambayo imetokea tokea. Alafu tunapiga simu tukupe ripoti.
Cheki.
Kama ni kumaliza azikwe.
Cheki iko hivi.
Msifanye mess.
Cheki iko hivi big man. Tutamchunguza. Kama alicheza flat.
Hivyo hivyo.
Hiyo sasa ni pande ya hiyo ni pande yako, nimekuachia hiyo shughuli pande ya pande yako.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Alafu troublesome. Shughuli yenyewe nimekuachia upige ni huyo mjamaa ukae naye bumper to bumper to bumper. Wewe ndio utatuambia venye tutamfanyia, sawa? After shughuli ishaisha, sawa?
Hiyo ni komita yake.
Na nimewaambia biashara ni mingi zenye tunafaa tufanye. Biashara ni mingi. Ni bado tunaongea na kiongozi na simu.
Hiyo tutakaa kwa table, tutakaa kwa table tuambie kiongozi.
Biashara ni mingi tu. Si ndio? Sawa, kazi safi.
Kiongozi leo amenituma, tutakaa kwa table tuambie kiongozi. Ah.
Hiyo shughuli imeshaiva.
Ayo shughuli manziko bio.
Huyo mwali anafaa hivyo. Rada.
Rada ni gani?
Tuende hivyo tusikizie hali hiki nini?
Ma tumetoka na kile kutoka Germany kwenyewe bro.
Tusikie hili.
Nasikia dosi amesema tusichomoke, si tutashuka.
Acha ufala.
Wewe rada.
Watu wako wapi hapa brother? Tuende hata pesa tunaisiki.
Hebu tuishie, acha ujinga.
Sasa tuishie.
Songo ameenda mbao, wewe unakaa hapa nini?
Tuishie.
Kama ameenda situmalo basi.
Acha kale kama unataka kukufa kufa.
Acha adedi.
Ataenda wapi? Hawezi dedi huyo. Lazima tupe shughuli yetu.